Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Jeshi la Polisi nchini Tanzania limeanza uchunguzi kuhusu tukio la mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka ambaye gari lake lilishambuliwa kwa risasi na yeye akiwemo ndani pamoja na dereva wake, lakini hawakupata madhara. Tukio hilo lilotokea jana Ijumaa Machi 29, 2024 katika kijiji cha Ngabolo wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, wakati Ole Sendeka akiwa safarini kutokea Dodoma kwenda jimboni kwake Simanjiro mkoani humo. Taarifa iliyotolewa leo Jumamosi Machi 30, 2024 na msemaji wa Polisi Tanzania David Misime imeeleza jeshi limepokea taarifa ya mbunge wa Simanjiro Ole Sendeka na dereva wake wakiwa safarini, gari walokuwa wanatumia kushambuliwa kwa risasi. Kwa bahati nzuri hakuna aliyepata madhara. Misime amesema polisi wanafuatilia tukio hilo kwa ukaribu sana na uchunguzi umeshaanza. Baada ya kupokea taarifa, timu ya wataalamu wa uchunguzi inayohusisha matumizi ya risasi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma imetumwa kushirikiana na timu ya mkoa wa Manyara kuchunguza kwa kina tukio hilo ili kubaini waliohusika kina nani au kusudio lao ni nini. Amesema baada ya uchunguzi huo wa wataalamu, taarifa kamili itatolewa. Machi 29, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu akizungumza na Mwananchi Digital amesema Ole Sendeka akiwa na dereva wake na gari lao walishambuliwa kwa risasi ila hawakudhurika. Kamanda Mwakatundu amesema polisi bado wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na hakuna mtu anayeshikiliwa kutokana na tukio hilo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.